Mama Dangote siku ya leo amezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kuzungumzia kuhusiana na maisha ambayo anayapitia mtoto wake msanii Diamond Platnumz, jambo ambalo watu wengi walikuwa wanalizungumza mitandaoni, lakini pia lilikuwa linazungumzwa kwa ukubwa zaidi mitandaoni ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, pesa zake ambazo anazipata. Ukiangalia Diamond Platnumz vitu ambavyo anavifanya na pesa ambazo yupo nazo, unaweza kuona ni kwa namna gani anatumia pesa nyingi sana katika matumizi yake mpaka kufikia hatua baadhi ya mashabiki au tunaweza kusema tetesi ambazo zipo mitandaoni, inasemekana Diamond basi ni mwanachama wa chama cha Freemason, yani pesa zake ni pesa ambazo zinategemea ushirikina kwa asilimia kubwa sana. Sasa kimetokea kitu gani mpaka watu waanze kumzushia Diamond Platnumz kwamba pesa zake ni za kichawi? Ni namna ambavyo anaishi, namna ambavyo ukiangalia hata mavazi yake au ukiangalia zile pete zake, lakini pia zile ishara zake ambazo mara nyingi huwa anaziweka ni ishara ambazo huwa ni ishara zinazotoka katika chama cha Freemason. Mama Dangote siku ya leo ameweza kuulizwa kuhusiana na hilo swala kwa sababu yeye ni mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz. Imebidi aulizwe kuhusiana na hilo swala. Yeye kama mama huwa analichukuliaje akiliona mitandaoni, akiona mtoto wake anasemwa vibaya kwamba anatumia uchawi katika utafutaji wake wa pesa? Yeye kama mama anajisikiaje? Mama Dangote aliangusha machozi, akawa analia sana. Akawa anadai kwamba anaumia sana kuona kwamba mtoto wake anapambana kutafuta pesa zake za halali, lakini bado watu wanamsakama mitandaoni, bado watu wanamsema vibaya, jambo ambalo yeye kama mama linamuumiza kwa asilimia kubwa sana na linaendelea kusababisha basi ashindwe kuelewa ni kwa nini kuna baadhi ya mashabiki hawampendi mtoto wake msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Diamond ni msanii fulani hivi ambaye yuko poa, yuko peace, anazungumza na kila mtu, lakini ukiangalia pia misaada mingi ambayo amekuwa akiitoa, anawasaidia wasanii wenzake, anawainua, anainua vipaji vichanga, anavipandisha juu. Tumeona wasanii wengi sana wametoka katika mikono ya Diamond. Ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia Rayvanny, unaweza kuona ni mfano mzuri sana. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha Diamond Platnumz achukiwe au azungumzwe vibaya mitandaoni, jambo ambalo linamuumiza sana mama yake na linapelekea mama yake Mama Dangote ashindwe kuelewa ni kwa nini watu wanamzushia mtoto wake mambo mabaya kama hayo. Ukiangalia mambo ya kichawi sio mambo mazuri jamani, kwamba eti pesa zako wewe unazitafuta kwa shida alafu baadaye mtu anakuambia pesa zako hizo ni za kichawi, mara unatumia masharti. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini tunaweza kusema Diamond Platnumz anapambana. Ukiangalia miradi yake ambayo ameendelea kuiwekeza ni miradi mingi sana, ukiangalia media yake, ukiangalia record label yake, basi tunaweza kusema huyu kijana mwenzetu, hebu tuendelee kumtia moyo, sio kuanza tena kuzungumza maneno mabaya mitandaoni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.